Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Uhali gani mwana Zaro Media, karibu tena kwa mara nyingine, na leo tunaizungumzia hii sura unaoitizama hapa ni sura maarufu sana Tanzania kwa sasa. Huyu ni msemaji wa Simba, anafahamika kwa jina la Ahmed Ally. Na leo nitazungumzia historia fupi ya maisha yake tokea yuko huko Uswekeni mpaka kuweza kukabidhiwa klabu kubwa ya Simba kuweza kuisemea. Bwana, kwa jina lake la utani hapa mjini wamemsimika kwamba ni mzee wa kukera. Moja ya cheko zake hizo maarufu ambazo upande wa pili, yani Dar es Salaam Young Africans, ni sehemu ambako huwa yeye ndiyo sehemu yake ya mashambulizi, sehemu ya kuweza kusukuma maumivu. Huyo ndio msemaji wa Simba, anajiita semaji la Kafu. Leo nitazungumzia maisha yake katika kipengele cha mafanikio yake. Huyu bwana mdogo alikuwa ni kijana mwenzetu tu wa Kitanzania wa kawaida, ila kwa sasa baada ya kuingia Simba Sports maisha yake yamebadilika kwa kiwango kikubwa. Hivyo video hii ni dedication maalumu kwako kijana mpambanaji ambaye unaamini katika ndoto zako. Hivyo nitakuonesha na nitakuibia baadhi ya siri ambazo watu wengi hawawezi kukwambia, ila mimi Zaro Media nitakupenyezea zote taarifa, ni kuoneshe mali anazomiliki huyu bwana mdogo, biashara anazofanya zinazomuingizia mipunga, na mambo mengine ambayo yanamfanya yeye aweze kutononoka, yeye aweze kutoka shavu, yeye aweze kung'aa kwa unono hapa mjini, huku akiendelea kushambulia ule upande wa pili. Hivyo usiondoke na usikae mbali, tutizame kwa pamoja mpaka mwisho. Kuna kitu utajifunza. Hivyo kama pia mgeni kwenye channel hii hapa, ni kusisitizia uweze kufanya kitu kimoja.
Bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Bwana Ahmed Ally kwa sasa anaishi kwenye jumba la kifahari. Ni nyumba ambayo anaishi yeye na ni nyumba yake, sio kwamba amepanga. Hivyo gari zake za kutembelea ziko tatu, lakini mara nyingi alichokipenda kutoka kwa Ahmed Ally ni kwamba hajawasahau ndugu zake, anaishi nao kwa pamoja kwenye hiyo nyumba. Lakini pia kwenye suala la magari, anapenda kutumia gari yake ile moja, nyingine amewachia ndugu zake nao waweze kuranda huku na huku, kuweza kujitafutia riziki. Kama unakumbuka pia familia yake uliweza kuiona msibani juzi wakati anamzika baba yake, aliweza kwenda na gari yake hii hapo nyeusi Harrier, lakini pia zile gari zingine nimependa ni kwamba amewachia nao ndugu zake waweze kuzitumia. Kitu cha pili ambacho nataka nikufahamishe kuhusiana na Ahmed Ally, ukiachilia mbali ajira yake ya usemaji pale Simba, huyu jamaa ana mgahawa mzuri hapa mjini wa chakula safi kabisa, na mara chache zaidi unaweza ukamkuta kwa nadra sana amekaa akitulia katika huo mgahawa akiwa na wageni wake wa heshima, lakini huenda ni mgahawa ambao na wewe ulishawahi kuingia huko kupata chakula cha kifahari, ila hujajua mmiliki wake ni nani. Basi Ahmed Ally anamiliki hiyo biashara, na hii ni kijana ujifunze kwamba sio lazima uwe na kazi moja. Hivyo ndio maana nikakuandalia video hii maalum uone huyu jamaa anavyopambana. Na jambo lingine la mwisho ama la pili kutoka mwisho kuhusiana na Ahmed Ally kwa leo ni kwamba huyu jamaa ana biashara pia ya nguo, yani biashara ya mavazi. Ana duka kubwa sana hapa Kariakoo mjini kabisa katikati, linauza nguo kutokea Italia, Uturuki, suti za aina zote, nguo za kiume na za kike pamoja na viatu mbalimbali vinapatikana hapa. Hivyo na ni mara chache sana kuweza kumkuta dukani kwake, au ni mara chache sana yeye kuweza kuweka wazi hii biashara yake ambayo anaifanya, ambayo inamuingizia fedha, inamfanya aishi mjini. Ukiachilia mbali duka la nguo, Ahmed Ally ana kampuni ya usafirishaji, japo haijawa kubwa zaidi kufahamika, lakini ilishaanza kazi. Kampuni yake ya usafirishaji mara nyingi huwa anakodisha magari, zile kosta za kukodi kwenda mikoani, na kuna baadhi ya siku moja alishakuzibumia hizi kosta zake mbili kwenye sherehe zile za Simba. Pia Simba aliweza kukodi baadhi ya kosta pale kwake kwenye kampuni yake. Hivyo unaweza kuona ni kijana mwenzetu, lakini anapambana na uthubutu wa kutosha. Nikaona sio vema au sio vibaya niweze kukujuza nawe kijana ulioko huko, ima ni ofisini, ima ni nyumbani, ima ni wapi unapambana. Ujue kabisa kijana ukiweza kuaminiwa katika ofisi fulani haimaanishi ubweteke na hiyo nafasi, basi uweze kuhangaika huku na huku. Kama Ahmed Ally tunamuona ni msiri sana, lakini Zaro Media nikaamua hili ni jambo.
Jema, kwa nini nami nisikwambie linaweza likakupa maarifa kwa namna moja ama nyingine, tukaiga mfano Ahmed Ally anavyopambana yeye kuweza kujikwamua kutoka kwenye hali zetu za Kitanzania kuelekea hali ambazo kila mmoja anazitamani. Hivyo kwangu leo mimi leo nadhani niishie hapa. Hizi siri zingine naona ni binafsi zaidi. Haya maisha ambayo mengine nafahamu kuhusiana na huyu kijana ni yake siri kidogo nisiyaweke wazi, lakini ridhika na hayo mambo machache ambayo Ahmed Ally anayafanya ambayo pia amempa mafanikio mazuri hapa Tanzania. Hivyo yanamkwamua kiuchumi, yanampa umaarufu mzuri, lakini pia yanamtambulisha duniani. Hivyo nikaona na wewe uweze kufahamu. Je, kama umependa side hustling za Ahmed Ally, hebu dondosha comment yako hapo chini. Hebu niandikie kipi umekipenda kutokana na upambanaji wa Ahmed Ally, kipi umevutiwa nacho au kipi umejifunza kuhusiana na maisha ya huyu kijana ambaye tumemuona tangu anaanza kule Star TV, akaja kwa mfanyakazi wa Azam Media, lakini sasa hivi ni semaji wa klabu kubwa bara la Afrika, klabu ya Simba. Niandikie chini hapo umependa kipi, kama ni biashara zake za nguo, biashara zake za usafirishaji, biashara zake za chakula, makazi yake hiyo ya usemaji anayoifanya kwa umaridadi mkubwa. Niandikie chini hapo wewe umependa kipi. Bwana, mimi ni Zaro Media, kazi yangu ni kukutaarifu na kukupa habari ambazo uzifahamu. Mimi kwa leo naishia hapa. Bye bye.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.